Andika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wamemfuata mtume huyu mwenye sifa hii, na alladhina yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, mtume huyu vile vile ameandikwa katika vitabu vilivyotangulia sifa zake. Katika Taurati ameandikwa na katika Injili vile vile ameandikwa. Sifa yake kubwa zingine, yaamuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, anaamrisha mema na anakataza yaliyokuwa mabaya. Wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Na sifa zake zingine za mtume huyu tunayemfuata, anahalalisha yaliyokuwa mazuri, tayyibati, vilivyokuwa vizuri anawapeni, na vile vilivyokuwa vichafu vibaya anawakatazeni. Haya ndiyo kama maneno Mwenyezi Mungu mengine anavyoeleza, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, vile alivyowaleteni Bwana Mtume akawaambieni vitumieni hivi, mkavibeba mkavifanyia kazi, na vile alivyowakatazeni mkaviacha. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu katika maneno haya anasema wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume huyu anawapeni vile anavyowapeni ni vizuri, ni vitu safi, ni vitu vyenye afya, na vile anavyowaambieni mviache ni vile vichafu vibaya. Kisha sifa zake zingine, wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Sifa yake kubwa nyingine ya Bwana Mtume na wale wenye kumfuata Bwana Mtume, wanaondoa matatizo ya watu. Wayadha anhum israhum, kazi yake kubwa anayohangaika nayo ni kuwaondolea watu mizigo ya matatizo waliokuwa nayo. Wal aghlal allati kanat alayhim, na wanawafungua minyororo ambayo binadamu wamefungwa nayo katika miguu yao na katika mikono yao, kiasi ambacho minyororo hiyo inawafanya wasifanye haraka, wasitembee, wasishughulike. Kwa hiyo minyororo iliyowafunga wanadamu, Bwana Mtume anakuja anaikatakata minyororo hiyo ili binadamu waambiwe famshu manakibiha, tembeeni sasa, nendeni sasa katika maeneo mbalimbali, mnufaike na dunia yenu kama mtakavyonufaika na akhera yenu. Mwenyezi Mungu hajawafunga wanadamu miguu wala mikono. Kwa hiyo Bwana Mtume, kwa wale waliokuwa wanafungwa na ushirikina na makafiri na watu wabaya, Bwana Mtume anakuja kuikatakata minyororo hiyo ili muwe wepesi katika kutembea. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anaeleza kazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na minyororo iliyokusudiwa hapa bila shaka ni hii minyororo ya kawaida, kwa sababu lugha inazungumza hivyo na inafananishwa kama walivyokuwa watumwa wanavyofungwa. Kwa hiyo wanatembezwa tu kama mifugo, hawaendi kulia wala kushoto, miguu yao imefungwa na mikono yao imefungwa na mpaka vichwa vyao, shingo zao zimefungwa. Kwa hiyo wanapelekwa kama mifugo. Bila shaka inawakusudia wa aina hii, lakini zaidi ya hapo, zaidi ya minyororo hii ya miguuni, kwa mujibu wa Ahlul Baiti alayhim afdalus salatu wassalam, ni minyororo iliyofungwa katika fikra za wanadamu, ni minyororo iliyofungwa katika akili za wanadamu, kiasi ambacho unazo akili zako lakini hauna uwezo wa kuzitumia. Unazo fikra zako na ni njema, kwa sababu wewe unamfuata Bwana Mtume, alladhina yattabi'una an-nabiyya, unwani ni hii. Kwa hiyo ukiwa wewe unamfuata Bwana Mtume na umeingia katika msingi wa Bwana Mtume, moja kwa moja unahesabika akili yako ni safi, kwa sababu muongozo wako ni Qur'ani, muongozo wako ni Bwana Mtume, muongozo wako ni maasumina salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.